Bismillahir Rahmanir Rahim. Watanzania wenzangu, tumo katika zoezi la sensa ambalo kila Mtanzania kwa nafasi yake achukue muda kumhimiza mwenzake kwamba mwenzake ashiriki na yeye pia ashiriki. Na binafsi nimuunge mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali namna alivyokuwa akitumia shughuli nyingi sana kulihimiza jambo hili la sensa. Jambo hili la sensa ni jambo halali na ni jambo muhimu, na Mtanzania yoyote aliangalia hili jambo katika nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa mapumziko kwa siku ile ambayo Watanzania watakuwa wanachukua muda ili kutoa ushirikiano kwa watu wa sensa kwenye kukubali au kwenye kuhesabiwa. Kwa hiyo ametutaka tuhesabiwe. Dini yetu ya Kiislamu inatuhimiza kumtii kiongozi hasa katika jambo ambalo halina hata chembe ya ubaya. Qur'an inaamrisha atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mungu na mtiini mtume na watiini na wale ambao wana mamlaka miongoni mwenu. Qur'an inataka tumtii Mama Samia Suluhu Hassan katika jambo hili ambalo halikuguswa na ile hadithi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana kumtii kiumbe yoyote katika jambo la kumuasi muumba. Katika hili hakuna kumuasi muumba, kwa tunawajibika kiimani kumtii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii ni nukta ya kwanza, na hii Mtume alisisitiza sallallahu alaihi wasallam, atiu umaraakum, watiini viongozi wenu. Lakini nukta ya pili, mama yetu ni vigumu kuhangaika nchi mbalimbali kutuombea misaada ya huduma, matibabu, vyakula, miundombinu. Ni vigumu kutuhudumia kama hatujui. Kwa lazima hatujue idadi yetu, kwa sababu siku zote ukitaka kuwahudumia watu lazima uwajue. Kwanza wajue idadi yao, pili ujue mahitajio yao. Kwa ajili hiyo sasa, yule mtoa huduma ambaye ni mama anahangaika lazima ajue idadi yetu, na sisi wawakilishi wa serikali huku chini lazima tujue idadi ya tunaowaongoza ili tumuombe mama nini atuletee. Sitakuwa jambo la ajabu sana akitokezea mtu kukataa kuhesabiwa au kukataa kutoa ushirikiano wakati anajua kwamba lengo ni yeye ajulikane ili aletewe huduma au aondolewe kero. Sasa kauli mbiu ziko nyingi, kauli mbiu ziko nyingi za jambo hili la sensa, lakini kauli mbiu kubwa kabisa, tukubali kuhesabiwa ili tuepuke israfu. Tukubali kuhesabiwa ili tuepuke kulala njaa. Katika dini haitakiwi unayemuongoza alale njaa. Kama humjui unaweza ukachukua chakula cha watu watano wakati wako 10. Lakini kwa upande wa pili pia kuleta chakula cha watu 20 wakati wako watatu, hiyo ni israfu. Kwa dini haitaki israfu, dini haitaki njaa. Tukubali kuhesabiwa ili tuepuke israfu, tukubali kuhesabiwa ili tuepuke njaa. Na yoyote yule, ima kwa sababu za kunenepa kisiasa labda au kidini au nini, akalitia kwere au ukwaro au kulipinga jambo hili, ni kumpuuza kwa njia za busara, njia za hekima, kumwelimisha ili jambo likubalike. Mimi binafsi nishakubali na nitahesabiwa inshallah, na namuomba kila Mtanzania akubali kuhesabiwa. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Niko hapa kusema nawe Mtanzania, kusema nawe Muislamu. Katika anwani ya kazi yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hivi, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu unachokiona tumekiumba katika mipango. Dhana ya kutajwa mpango ni kuonyesha jambo limeratibiwa, linajulikana makusudio yake na nini kichafanya na nini kinaendana kinaambatana na jambo hilo. Wataalamu pia wanatuambia hivi, ukitaka kuratibu jambo lako lolote, anza kulipanga mwisho. Maana yake weka lengo lako, kisha anza kutekeleza mwanzoni ili ufikie mahali panapotakiwa. Kwa hivyo, kwa zoezi hili, dhana ya sensa inawafikiana kabisa na dhana ya mipango. Kwa maana ukiwa kiongozi unahitaji kujua unaongoza nini, unamuongoza nani, unawaongoza wangapi, wanahitaji nini, Na wapi hicho kitu unaweza kukipata. Ili uweze kuyajua haya, lazima uwe na mpango. Ili uwe na mpango, lazima uwe una njia, uwe na taratibu. Zoezi la sensa linakwenda kurahisisha ukamilifu wa mipango na kujua idadi ya watu na mahitaji yao. Kuna dhana inayoeleweka kuhesabu watu katika sensa, pengine ni kuhesabu 1, 2, 3. Hapana. Sensa kama ilivyo katika anwani yake ni ya watu na makazi. Inaangalia mahitaji mengi makubwa na madogo, lakini inaangalia mahitaji muhimu yanayohitajika katika nchi. Kwa hivyo mchango wako mwananchi, mchango wako Muislamu kujitokeza katika zoezi la sensa utairahisishia serikali kujua idadi ya watu, mahitaji yao, makazi yao na kiasi gani yanakidhi mahitaji yao au hakidhi mahitaji yao. Utaiwezesha serikali kujua ukubwa wa uzito wa kazi hiyo, na hili ni jambo la muhimu la kuzingatia. Kila mwananchi ana mchango wa kutoa msaada mkubwa katika serikali. Mchango wako kwa serikali, jitokeza katika kuhesabiwa, iwezeshe serikali kutambua idadi ya wananchi wake kwa rika zao ili kujua mahitaji yao. Kama tunavyofahamu, watoto wadogo wana mahitaji maalum, vijana wa rika la kati wana mahitaji maalum, watu wazima wana mahitaji maalum na wazee wana mahitaji maalum. Sikwambii wale walio na mahitaji maalum kama walemavu. Sensa ina kazi ya kuwajua wote hao, na kila mmoja alihitaji kutimiziwa mahitaji yake. Mtimizaji ni mmoja katika anwani ya serikali. Kwa hivyo anahitaji sana kuwajua hao, kuwajua vizuri. Njia nzuri ya kuwajua wote hao ni wewe unapotoa taarifa sahihi. Nikuombe ndugu yangu Muislamu na Mtanzania kwa jumla, jitokeza katika kutoa taarifa sahihi juu ya jambo hilo, kuwezesha kurahisisha mipango ya serikali katika kutekeleza jambo la pamoja ili liende katika namna nzuri. Njia nzuri ya kushirikiana na serikali yako ni wewe kutoa taarifa sahihi na za kweli bila ya kuficha na kwa kujitokeza haraka. Mama Samia Suluhu anahitaji sana msaada wako. Ninakunasihi mpe msaada huo ili jambo hilo tuweze kulikamilisha sisi sote kwa pamoja, kwa faida yetu kwa pamoja, wala sio faida ya Mama Samia Suluhu Hassan peke yake. Yeye itamsaidia kuratibu na kusimamia, na sisi itatusaidia kunufaika na kilichoratibiwa kwa usahihi na kwa uhakika. Nikushukuru sana kwa zoezi hilo. Salamu alaikum warahmatullah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.